Mimi mwana Simba damdam.
Okay. Hongereni kwa ushindi.
Tunashukuru sana.
Yeah, lakini unajisikiaje kuwa kwenye familia ya wanasimba?
Mimi najisikia vizuri sana, najisikia faraja ukizingatia tunashinda mara nyingi na tuna timu nzuri, tuna uongozi mzuri, kwa hiyo najisikia vizuri.
Wapinzani wenu wamepoteza kwenye tamasha lao, yani pilau likaharibika.
Kwa kweli hiyo ni aibu.
Unawaambiaje?
Ni aibu kwamba wanatakiwa kujitafakari na ni msimu mpya alafu wanapoteza kirahisi.
Tunasema tuwape pole au tuambie waendelee kukaza buti?
Waendelee kukaza buti. Waendelee kukaza.
Sawa. Ntyuka hapa vipi? Mnaendeleaje hapa?
Sisi tunaendelea vizuri kwa kweli kwa ujumla kama unavyoona kila mtu yuko kwake.
Mko vizuri?
Tunafurahia tu upepo huku.
Nyumba zilivyojengwa huku unaona mageti mageti na nini. Mnatembeleana kweli, ujirani mwema?
Tuna ujirani mzuri kabisa. Yaani wakati huu watu wameenda kwenye majukumu, lakini tunaonana, panapotokea shida tunasaidiana kwenye kila hali na mali.
Naona makazi yenu yapo katikati ya milima mirefu kweli. Na sasa hivi ni kipindi cha msimu wa baridi. Baridi vipi?
Baridi sio la kuulizia, maana ni la kutosha.
Lakini mnapambana nalo.
Yes, tunapambana nalo, tunaendelea kuishi hivyo hivyo.
Sawa, tupo kwenye chapter leo na ni sehemu ambayo huwa tunapata story mbili tatu za maisha kwa ujumla ya watu tofauti tofauti, na leo tupo hapa kwako. Elizabeth Msuya ni nani? Alitoka wapi?
Okay, Elizabeth Msuya ni, sio niseme ni mwanamke, sio msichana, maana nimeshatoka kwenye usichana na mimi ni mama.
Tuseme ni mama.
Ehe.
Mama wa watoto wangapi?
Mama wa mtoto mmoja.
Okay. Kwamba umeolewa sasa kwa maana hiyo.
Ndio, mimi nimeolewa.
Ndio. Okay.
Yes, kwa hiyo naweza nikasema kwa namna hiyo, na Elizabeth ni mama anayejiamini, anajitambua. Na ana vitu vingi sana amepitia mpaka amekuwa hapa. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ufupi sana kuhusiana na Elizabeth hivyo.
Okay. Safari yako ya kuwa Elizabeth huyu tunayemuona leo hapa imepita wapi na wapi hadi hii leo?
Absolutely. Kuwa mimi hapa nimejengwa, nimepikwa, nimepitia kwenye mikono mbalimbali, nimepitia kwenye taasisi mbalimbali. Kama kawaida changamoto hazikosekani. Nimepitia changamoto mbalimbali, nimepitia maisha tofauti tofauti. Ukizingatia mimi mpaka kuwa hapa ni mikono ya watu wengi sana. Mimi sikulelewa moja kwa moja na baba na mama.
Yeah.
Mimi ni kati ya wale watoto ambao wamelelewa na ndugu, kwamba nimeishi na baba mdogo kwa muda fulani, baba mdogo kanichukua mjomba, kanichukua shangazi, kanichukua mama mdogo. Kwa hiyo mpaka nimefikia hapa nimepitia kwenye mikono na malezi tofauti tofauti. Aha, kadhalika shule. Mojawapo wa kitu ambacho kimenitengeneza kuwa mimi ni shule.
Labda kwa kifupi mtazamaji ambaye anatazama, Elizabeth ni msomi wa chuo kikuu. Amegusia tu masuala ya shule, lakini kwa jinsi ninavyofahamu ni msomi ambaye amesoma mpaka chuo kikuu. Tuanzie hapo katika maisha yako ya shule. Umesema ni mzaliwa wa Tabora. Maisha sasa kule tangu ulikozaliwa mpaka kuja kufika umefika hatua ya level kwenda kusoma chuo yalikuwaje?
Asante, ni swali zuri. Naweza kusema kwamba naweza nikawa na historia ambayo sio kubwa sana kwa wengine, ila kwangu naweza nikasema ni historia ambayo ni kubwa sana na imenifundisha vitu vingi. Kama nilivyokueleza na kama ulivyonitambulisha kwamba ni mzaliwa wa Tabora. Mimi nimezaliwa Tabora, Tabora mjini, kata ya Chemchem, mtaa wa Chemchem. Ni mtaa maarufu sana Tabora. Yaani Chemchem ni mtaa maarufu sana. Umaarufu wake unaijia kwa sababu gani? Ni uswahilini sana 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 sana.
Kwa Elizabeth kazaliwa Uswahilini.
Nimezaliwa uswahilini sana sana sana.
Tukijaribu kucompare na mitaa iliyoko hapa Dodoma ni kama wapi? Chang'ombe, Maili Mbili, ndio mitaa ambayo inatajwa kuwa ni Uswahilini.
Kabisa.
Okay.
Na naweza nisikompare na mtaa sahihi sana, ila naweza kukompare kwa mitaa ambayo mimi nimepita nikaona ni uswahilini. Kizota Msikitini.
Okay.
Yes.
Kizota huko.
Kizota Msikitini kidogo mazingira yake na relate na Chemchem.
Kwa hiyo kwa mkazi wa Dodoma ambaye anamtazama Elizabeth na anakwambia amezaliwa mtaa wa Chemchem, manake Unapata picha amezaliwa ni kama mtaa wa Kizota pale. Tuendelee.
Kama mtaa wa Kizota. Na nature ya pale watoto hawasomi, au kuna tendency ya mtoto akifika darasa la 7 hata muda mwingine asimalize hiyo darasa la 7 akaolewa. Watoto wa kiume wanaishia tu kuwa wavuta bangi, wavuta unga. Yaani mtaa ambao nilizaliwa ni nyumba, kuna kigenge cha wavuta bangi, nyumba, kuna yani ni mazingira fulani ya Kiswahili sana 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 sana. Kusema pia hali ya kimaisha pale ni mbaya na ni ngumu sana.
Ngumu.
Vijana wengi wanaishia kwenye uvunjaji nyumba, kibaka, yani usianike nguo pale. Yani ni maisha fulani ya uswazi uliokita mizizi. Ukianika nguo chunga itaibiwa. Yani ni hivyo. Sasa nimezaliwa pale Chemchem, ila kwa uwezo wa Mungu na alikuwa nakusudia mimi nifike hapa leo nitoe story kwa mazingira hayo, ila nilifanikiwa kusoma.
Najaribu kujiuliza kwa mazingira yale ilikuwaje na ulifanikiwaje? Ufanikiwaje?
Mazingira kwa kweli yalikuwa magumu sana kwa upande wangu. Kama nilivyokueleza, kuna makundi makubwa sana ya vijana wa mtaani walozagazaga tu ambao hawana kazi, wengi ni wavuta bangi, wavuta unga. Alafu nyuma ya nyumba yetu kulikuwa kuna shule maarufu, yani tunapaka nao kwa mita chache sana, ilikuwa inaitwa Milambo Sekondari. Kwa kuwa kuna kundi kubwa sana la wanafunzi. Milambo Sekondari ni shule ya boys peke yake.
Na ni maarufu sana ile shule.
Yes, shule ya boys, na hakukuwa na ukuta na ilikuwa ni mita chache sana, tulikuwa tunatenganishwa na baadhi ya viwanja viwanja vya maeneo ya shule. Kwa hiyo na kwa kipindi kile sijajua kama uongozi ulikuwa sio mzuri wa pale shuleni, maana vijana walikuwa na zagaa zagaa wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo hebu piga picha eneo kama hilo la uwepo wa vijana wengi wa mtaani, changanya na vijana wengi wa pale shuleni.
Wa pale shule.
Kadhalika jamii ambayo imenilea pale haijui shule. Yaani najua ni taarabu, vigodoro, ngoma ngoma hizi nini, kwa hiyo ni hivyo.
Chambo.
Kwa hiyo shule, kwa hiyo nilikuwa na mazingira magumu sana.
Okay. Ukaanza darasa la kwanza.
Yes, nikaanza darasa la kwanza.
Na ilikuwaje ukaanza? Kama mazingira yalikuwa vile.
Nafikiri na naweza nikashukuru sasa wazazi wangu hapa, japokuwa mazingira yalikuwa vile, ila walinipeleka shule. Nikaenda shule, nikaanza darasa la kwanza. Hiyo haikuwa ngumu, maana hata wazazi wengine wa ule mtaa si kwamba walikuwa wapeleki shule, wanakupeleka shule kutimiza jukumu lao.
Watoto wao.
Sasa kutoka hapo kuendelea ni kupambana kwako mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza darasa la kwanza, nikaendelea la pili. Nashukuru Mungu nilikuwa na angalau mwanga na nilikuwa nafanya vizuri kwenye madarasa hayo.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Na mimi nimeanza shule mwaka 2003.
Sawa.
Nimeanza shule mwaka 2003, nikamaliza 2009. Shule ya msingi Gongoni inaitwa. Gongoni. Okay. Uko manispaa pia na yenyewe ya Tabora.
Ndio.
Nikamaliza pale darasa la 7 2009. Nikawa nasubiriwa sasa kama unavyojua mtaani. Tuone atafaulu au atafeli, kuzingatia mazingira ambayo nimekueleza awali. Lakini niliweza kufaulu, nikaenda form 1 shule ya sekondari Kanyenye.
Iko pale pale.
Iko yenyewe iko kata ya Malolo.
Lakini ni Tabora hiyo hiyo.
Tabora hiyo hiyo. Ukiwa pale Chemchem, nyuma ya hiyo shule ambayo nimekueleza inaitwa Milambo High School ya wavulana tu, chini yake kama unaelekea kama unaenda barabara unaelekea Urambo, pale njiani kuna shule huwa unaipita, au pale barabarani kuna shule inayoitwa Kanyenye, iko katika kata ya Malolo.
Ndio.
Nikaanza pale shule form 1. Kutoka shule mpaka nyumbani ni kilomita 4. Kilomita 4. Na kwa kipindi hicho walikuwa wakinilea walezi wangu hawakuwa na uwezo mkubwa kivile. Kwa hiyo hawakuweza kuninunulia angalau baskeli.
Baiskeli au kwa maana ya kutafutia usafiri.
Usafiri wa kufika shule.
Yeah. Kwa hiyo ulikuwa unatembea kwa miguu
Kwa hiyo ikawa nitakia, yes, nikawa natakikana kutembea kilomita 8 kwa siku kwenda na kurudi.
kwenda na kurudi.
Jumatatu mpaka Ijumaa.
Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa mazingira hayo, zingatia sasa hata pesa ya kula hamna, ya kula shuleni, ugumu wa masomo, changamoto unazokutana nazo. Yes, shule ambayo nimesoma mimi Kanyenye Sekondari ilikuwa ni shule kwanza, sisi ndio form 4 wake wa pili. Alafu shule yenyewe facilities hakuna za kutosha. Hamna madarasa yenyewe. Kuna kipindi tulikuwa nasubiri darasa lipauliwe ndio tuendelee kusoma.
Ndio muendelee kusoma.
Tuendelee kusoma pale. Kwa mnasubiri miezi mitatu darasa lipauliwe, tunasoma kwenye shule nyingine, tunaomba tushikizwe, tunasoma na wanafunzi wengine shule nyingine. Wakati huo darasa linapauliwa, ndio tunarudi kuendelea na shule. Shule ilikuwa hivyo. Umbali wa shule. Pia changamoto kama hizo, wavulana njiani, usumbufu upo, na ukizingatia nilikuwa ndo binti sasa ambaye naweza ninaita wakati huo.
Watu wanasema mtoto.
Sasa niambie. Ila niliweza kusoma. Na shule ilikuwa ya daima, na kikona na kurudi nyumbani changamoto, shule changamoto, katikati hapo changamoto.
Njia ni changamoto.
Kwa hiyo nikaweza kusoma mpaka form 4 nikamaliza. Mimi nilisoma mchepuo wa science.
Kabla ya hapo uliwezaje?
Kwa kweli haikuwa rahisi, maana kila mtu alikuwa haniamini. Kwanza niseme tu kweli, walezi hawakuwa na imani na mimi kwamba kweli nasoma na nitafaulu kweli. Jamii kadhalika haikuwa na imani na mimi kama kweli nitasoma na nitafaulu na nitafika mbali. Lakini kilichokuwa kinanipa imani ni mimi nilikuwa najielewa mwenyewe ndani ya moyo kwamba naweza na hapa nitafika na nitavuka. Hiyo imani ya kwamba nitaweza na nitavuka ndio ilikuwa inaniongoza. Maana kuna kipindi nilikuwa nakatishwa tamaa na walezi.
Walezi ambao wao ndo
Walikuwa wakinilea kwa kipindi hicho.
wanakuambia nini?
Kwamba shule yenyewe ni hiyo ambayo unasoma, haina chochote, usitegemee kwamba utafaulu. Acha fanya biashara, acha olewa. Kwa hiyo ilikuwa ndo hivyo, lakini mimi nahisi mbona naweza, japokuwa changamoto ndo hizo, lakini mbona naona naweza, kwa nini nisifanye? Kwanza nione mpaka kweli nishindwe ndo niendelee na hivyo vitu ambavyo nashauri. Mazingira yalikuwa kama hayo.
Ilikuwa haikukatishi tamaa?
Nilikuwa nakata tamaa muda mwingine, nilikuwa nakata tamaa. Ila naomba ni leo ni appreciate jitihada za mwalimu wangu mmoja hivi, ambaye huyu kwa kweli alinipa moyo akanifanya nijione kwamba naweza na nikaendelea vizuri sana. Mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Warioba Japan. Huyu mwalimu alikuwa anafundisha physics. Tukiwa form 2, mwanzoni mimi performance yangu ilikuwa ndogo sana darasani. Yaani ilikuwa nikisimama kujibu swali darasani, kwanza kila mtu anaanza kucheka.
Kwa nini?
Na alikuwa na sijui najibu nini. Na nikijibu nikapatia, anasema nimeibia au kuna mtu jirani yangu hapo akanipa jibu.
Kwa hiyo imani ilikuwa haiko tu kwamba nyumbani hawakuamini, mpaka darasani.
Mpaka darasani. Lakini mabadiliko yangu yameanza kuonekana form 2, ndio nikaanza kubadilika. Na nilibadilika baada ya mwalimu mmoja